Yo, katika pitapita zangu za kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo nimeweza kukutana na hii video ya mwinjilisti ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert. Yeye mwimbaji wa nyimbo za dini. Yeye ameweza kusema kwamba wakati kipindi ambacho watu wanafurahia siku ya Pasaka alikuwa amejifungia chumbani, huku akiwa anasema kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wametumwa kwa ajili ya kuweza kupoteza uhai wake. Tunafahamu kwamba Goodluck Gozbert bana, siku za hapo nyuma kidogo aliweza kuchoma gari ambalo gari hilo lilikuwa ni gari ambalo alipewa kama zawadi na mchungaji Jodevi, na watu wengi sana wakiwa wanadhani labda pengine hilo gari ndo lilisababisha yeye kuweza kupotea kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki wake wa Injili, licha kwamba hapo nyuma alikuwa akifanya vizuri sana. Sasa nataka nikupe wakati kidogo uweze kumsikiliza kipindi ambacho Goodluck Gozbert alikuwa katika madhabahu hii takatifu, alikuwa akizungumza maneno gani? Maneno ambayo aliyozungumza Goodluck Gozbert ni haya.
Baada ya tukio unalolijua wewe, sikuwepo kwa sababu kuna watu walitumwa, na sijui wametumwa kutoka wapi na nani, ila walitumwa kwa ajili ya kuja kukatisha uhai wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai. Sikia nikwambie kitu. Amen. Hayo makofi si ya kwangu, ni ya Yesu aliyenihifadhi kwa hai. Amen. Kwa hiyo wakati watu wengine wote wanakula Pasaka, wanashangilia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Goodluck alikuwa kwenye chumba kama hiki peke yake na hakuwahi kuona jua tangu kipindi hicho mpaka juzi hivi ambapo Mungu alinipa neema tena ya kurudi mjini. So unaweza usielewe wakati mtumishi wa Mungu anasema Goodluck imba, katika ulimwengu wa kiroho ni kitu kimefunguliwa na kimeachiliwa, na mimi napokea. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kuzimisha maono ya kile ambacho Mungu amekipanda. Sijui kama nitaweza kuimba, lakini mnisaidie. Amen. Ndani ya kipindi cha miezi kama 5 au 6, nakumbuka wakati nimekuja ibada ilikuwa inaendelea, I could not do anything, I was just weeping. Nilikuwa nalia, na sababu ya kulia ni kwa sababu kitu pekee ambacho nimezoea ni uwepo wa Mungu, sisi wawili to not people. Na sio kitu ambacho kimetokea ndani ya hiyo miezi 6, no, ni kitu ambacho kimetokea kwa miaka mingi, ila wengi hamjui. I was just weeping like, God, it has been you and me, mimi na wewe tu. Now you have brought me to the people, watu wako. I have even forgotten how to sing. Nilishasahau namna ya kuimba. Kitu najua ni kuomba na kukaa miguuni pako. That's all I know.
So huyo ndo Goodluck Gozbert ameweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo bana changamoto alizokuwa anakumbana nazo kipindi ambacho watu wengine wanaendelea kufurahia siku ya Pasaka, lakini yeye alikuwa yupo katika hali ambayo sio nzuri kiukweli. Na sasa hivi ni kama vile baadhi ya watu wengi tofauti tofauti wako na mijadala mingi sana kwamba kwa nini sasa hivi bana amekuwa haonekani tena kwenye interview tofauti tofauti kwa ajili ya kupush kazi zake, hata pia akiachilia nyimbo zake zozote amekuwa hafanyi media tour bana yoyote ile. Lakini nataka tu nikwambie tu kwamba Goodluck Gozbert ashatusanua kwamba bana anachoamini yeye ni kwamba kila akiachilia wimbo wake anaamini kabisa kwamba unaweza ukaenda bila hata bana kutumia media tours bana kufanya promotions zozote zile kama vile ambavyo wasanii wengi tunaona wakiwa wanafanya hivyo hapo. So huo ndo mtazamo ambao Goodluck Gozbert aliweza kutuambia bana. Sasa hivi ndo Goodluck Gozbert ameweza kutuambia maneno haya hapa kupitia madhabahu ambayo alikuwa amepata nafasi ya kuweza kuimba bana nyimbo zake tofauti tofauti kama msanii wa nyimbo za Injili, lakini pia mtumishi huyu. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.